Kuna hadithi inayosimuliwa kuhusu kanisa la kwanza huko Yerusalemu. Zilikuwa ni siku ambazo neno la Mungu lilikuwa linapanuka kwa kasi na watu wakija kwa wingi kujiunga na Wayahudi. Walimwamini Yesu kuwa ndiye Kristo, lakini pamoja na furaha hiyo, changamoto zilianza kujitokeza. Wajane fulani walikuwa wakipuuzwa katika mgao wa chakula wa kila siku. Hofu ya mgawanyiko iliibuka. Ndipo mitume wakaketi wakasema, si vyema sisi kuacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Wakaona ni busara kuwachagua watu saba waliokuwa na sifa njema, waliokuwa wamejawa na Roho Mtakatifu na hekima. Hao walihesabiwa mbele ya kanisa lote, wakawekewa mikono na kupewa jukumu la kushughulikia wajane. Hapo ndipo huduma ya diakonia ilipopewa nafasi rasmi katika kanisa. Matendo 6 mstari wa kwanza hadi wa 7. Neno diakonia lenyewe limetokana na lugha ya Kigiriki, likiwa na maana ya huduma, kutumikia au kuhudumia kwa kujitolea. Lakini Wakristo mwanzo alikuwa neno la kifalsafa, lilikuwa ni maisha. Walijua kwamba Yesu hakuwaita ili tu waishi kwa maneno ya imani, bali matendo ya upendo. Yesu mwenyewe ndiye aliyetoa mfano wa kwanza. Aliosha miguu ya wanafunzi wake akisema, mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewaosha miguu, kadhalika ninyi mnapaswa kuoshana miguu. Yohana 13 mstari wa 14 hadi 15. Aliwaonyesha kuwa diakonia ni moyo wa kujinyenyekeza na kujitoa. Na katika historia ya kanisa, huduma hii kwa uti wa mgongo wa ushuhuda wa Kikristo. Wakati wa magonjwa na tauni katika Roma ya kale, ilipokuwa watu wakikimbia miji yao, Wakristo walibaki kuhudumia wagonjwa. Wakati mwingine waliona wagonjwa kama mizigo, wao waliona kama ndugu wanaostahili kupendwa. Hapo ndipo ulimwengu ulipoanza kuona tofauti ya imani yao, upendo wao katika vitendo. Lakini diakonia haikuwahi kumaanisha msaada wa chakula au mavazi peke yake. Ilikuwa pia ni kupaza sauti kwa ajili ya wale wasio na sauti. Mitume na manabii walisisitiza juu ya haki. Nabii Isaya alisema, jifundisheni kutenda mema, tafuteni haki, mkemee dhuluma, mteteeni yatima, shughulikieni dawa ya mjane. Isaya 1:17. Hivyo diakonia ikawa ni huduma ya ukombozi, si tu kutoa msaada, bali pia kusimama kinyume na ukandamizaji. Leo kanisa linapozungumzia diakonia, linazungumzia huduma ambayo inalenga mambo kadhaa makuu: kudhihirisha upendo wa Mungu kwa vitendo, kuweka utu wa binadamu mbele ya kila kitu, kujenga mshikamano wa Kikristo na jamii, kukuza haki na amani. Ni kweli kanisa linaweza kuwa na ibada zenye mvuto na mahubiri yenye nguvu, lakini kama halina huduma ya diakonia linakosa uhai, kwa sababu imani bila matendo ni imani iliyokufa. Yakobo 2:17. Hivyo basi, diakonia ni hadithi ya upendo unaogeuka kuwa matendo. Ni wimbo unaoimbwa si kwa sauti, bali kwa mikono inayosaidia, miguu inayotembelea wagonjwa, macho yanayolia na wanaolia, na sauti inayotetea wanyonge. Ni mwendelezo wa maisha ya Kristo duniani kupitia wafuasi wake. Kwa kifupi, huduma ya diakonia ni safari, safari ya kuishi kama Yesu alivyotuonyesha, kutumikia sio kutumikiwa, kupenda bila kikomo na kufanikisha Injili kwa vitendo. Hii ndiyo huduma ya diakonia. Hii ndiyo maana halisi ya huduma ya diakonia. Call me Christian Yale. Christian Yale.